Safari ya mafanikio ni ngumu au rahisi kutokana na mtazamo wa mtu husika. Kadiri unavyozidi kufanya makosa ndivyo unavyozidi kujitenga na mafanikio. Kuna makosa ambayo unapaswa kuyaepuka ili utoboe kwa haraka. Kosa la kwanza, epuka kufanya kila kitu peke yako. Wahenga walipata kusema, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Wasomi nao hawakukaa kimya juu ya hili, walikuja na methali isemayo, kidole kimoja hakivunji chawa. Maana yake kukomaa peke yako hakutakufikisha popote zaidi ya kukuzeesha haraka. Hivyo shirikiana na wenzako ili ufike mbali. Kosa la pili, epuka sana kusikiliza na kufanyia kazi mawazo ya kila mtu. Ukiwa mtu wa kusikiliza na kukifanyia kazi kila kinachosemwa, utakosa utofauti wa wewe na bendera inayofuata upepo. Utapotea ungali kijana bila wewe kujua, kwani miruzi mingi humpoteza mbwa. Kosa la tatu, epuka sana kutokuwekeza pesa. Jitahidi sana kidogo unachokipata kukiwekeza katika miradi midogo midogo, huku ukifanya kazi kwa bidii na ukiamini kuna siku kitakuwa kikubwa, maana hata vitabu vinatuambia ndondondo si chululu. Ulimwengu wa karne ya 21 ni ulimwengu wa kibepari, na katika ulimwengu huu pesa imegeuka kuwa ndugu wa karibu kwa kila mtu. Ukiwa na pesa utaheshimika mbele ya baraza la maprofesa hata kama una elimu ya darasa la saba. Tafuta hela ili usilaani watoto wako uzeeni kwa kutokukujali. Kosa la nne, epuka sana kutokujali afya yako. Mwili wako ndio mtaji wa kwanza. Ujali mwili wako ili upate maisha marefu duniani. Kumbuka, hakuna mwili wa spare utakaoupata ukiharibu mwili huo. Na kosa la tano, epuka sana kujaribu kumwamini kila mtu, hasa hasa watu wa mtandaoni. Ni kosa kubwa kukopi kila kitu anachofanya rafiki yako kwenye mitandao ya kijamii, kwani hakuna uhalisia wa kile anachokifanya kwenye mazingira ya kawaida. Endelea kukaza mwanangu, kutoboa kupo pale pale.